Nini tunashindwa kuwekeza kwenye vitu ambavyo viko wazi kwenye mikono yetu? Kuna mtu tutaenda kumwomba ardhi hapa? Kuna mtu tutaenda kumwomba mtaji wa maji hapa? Kuna mtu tutaenda kumwomba mkopo ili tutafute vibarua hapa? Kwa nini hatuwekeze kwenye kilimo? Mimi nina uchumi wa kisasa na ninaamini katika sera za uchumi wa dunia ya sasa. Haya mambo ya ujamaa na kujitegemea wabaki nayo. Wabaki nayo, nawaambia wabaki nayo. Hapa panapaswa kuwe ni kituo kikubwa. Hapa mabasi yanatakiwa yakitoka huko yakae ni bonge la senta lenye kubeba sura ya ukaribisho wa Tanzania. Uyole. Sio hivi takataka hii. Sio hivi. Nawaambia tutaitengeneza Uyole, hamtuamini. Na hii nchi inawezekana. Hawa wanajifanya wamepinda, hawa hawajapinda hawa. Nipeni nchi, hawa hawajanyooshwa. Hawa hawajanyooshwa. Na mimi nimewatangazia serikali nitakayoikuta ndio nitakayofanya nayo kazi. Sina katibu mkuu, sina IGP, sina CDF, ni hao hao, lakini watafanya kazi kwa kasi ya msela wa kizazi cha sasa. Watafanya kazi, asiyeweza ataondoka mwenyewe. Siendi kufukuza mtu, wataondoka wenyewe. Sitaki wakuu wa wilaya machawa. Nimekuteua mkuu wa wilaya, niambie kila baada ya miezi 6 niletee ripoti, umetengeneza ajira ngapi za vijana wa Kitanzania? Huna, rudi nyumbani. Sitaki UDC wa uchawa wala ukuu wa mkoa wa uchawa, sitaki. Kama ni Ikulu nitaingizwa na masela na watanilinda. Mtashindwa kunilinda masela? Mtashindwa kunilinda? Sasa niogope nini? Niogope nini? Nimewaambia Uyole tutaijenga hii. Na wala msiwe na wasiwasi na hii barabara kwamba labda CCM iking'oka madarakani tutaachwa yatima. Wamechelewa sana. Hii barabara ilitakiwa iwe imejengwa miaka 20 25 iliyopita, sio leo. Msiwe na hofu watu wa Uyole wala watu wa Mbeya. Barabara hii nikishinda, mimi ni mtu ninayeamini barabara za kimkakati, na hii barabara kutoka hapa mpaka Tunduma ni barabara ya kimkakati. Inapaswa iwe njia 6 wala sio njia 4, 6. 2 za malori, 4 za gari za kawaida. Uyole kuna kituo kikubwa, watu wanatoka wanakuja hapa, wanalala, wanakula bata, tunatengeneza fedha. Leo unaacha kila mmoja anakwenda, tunasongamana Dar es Salaam, kila mmoja tunasongamana, tunatafuta nini? Tunatafuta nini? Leo watu, kila tajiri anataka ajenge jengo Kariakoo. Kwa nini asijenge Uyole la maana hapa? Kwa nini asijenge Uyole la maana hapa? Watu wakitoka huko wana breki hapa, wanasimama wanakula bata la maana, wanaondoka, dola zinaachwa Tanzania Uyole hapa. Kwa nini lazima zipelekwe zote Dar es Salaam? Kuna nini Dar es Salaam? Ninawaambia, sina uchumi wa kizazi kilichopitwa na wakati. Mimi ni wa uchumi wa kisasa. Sera zangu zinaangaza uchumi wa kisasa, kanuni za kisasa, dunia zinavyoendelea. Dunia zinaendelea kwa sababu wanatumia akili, hawatumii yena yena, brother.
Ambayo rais wake atakuwa Mheshimiwa Salum Mwalimu, kujenga viwanda vya kuchakata mazao. Kwa mfano hapa Uyole ni kitovu cha uzalishaji wa viazi mviringo. Sasa wakulima wengi wamekuwa wakizalisha mazao bila kuongeza thamani. Matokeo yake yamekuwa yakilaliwa na watu wanafanya biashara au wanalima kilimo ambacho hakina tija. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hapa utachochea kuongeza thamani ya zao la viazi, lakini pili, ujenzi wa kiwanda utasaidia kuongeza ajira kwa vijana, wamama na wazee.